Karibu mtazamaji. Hii leo Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo ameongoza Wakenya katika sherehe za siku ya Jamhuri katika uwanja wa Kasarani. Rais Kenyatta aliwataka Wakenya kuungana hasa baada ya msimu wa kisiasa. Kando na hayo, Rais Kenyatta amezungumzia ajenda yake ya miaka 5 ijayo ambayo inahusu masuala ya afya bora, kuboreshwa kwa kilimo na viwanda na vilevile makazi bora na ya bei nafuu kwa Wakenya mhula huu wa mwisho wa uongozi wake.
It is my intention that by the end of my term, 500,000 more Kenyans will own their own homes. And we shall do this by reducing the cost of mortgages, by cutting the cost of construction through the use of innovative technologies and materials, and by raising low-cost funds from private and public sector for investment in large-scale housing construction. The beauty of this plan is that it also creates, not only does it create decent homes, but also jobs and a market for our manufacturers and suppliers. We look forward to all of this producing thousands of new jobs, but we will not engage our young people to build these homes as mere labor. We will develop their skills, their acumen through our TVETs so that they may excel. We will review legislation on urban planning and zoning to ensure that homes remain affordable. We will continue to issue more title deeds to enable landowners to unlock the financial potential of their property. In this context, we shall shortly present far-reaching amendments to the laws that govern our land and housing, and we will map and use the entirety of our strategic housing land bank. I turn to the third element of our big four, and that is universal health care. Indeed, in our conversations, it was obvious that the cost of healthcare still stresses many families. We can end that pain by providing medical insurance cover for every Kenyan within the next 5 years. That shall entail major policy and administrative reforms in the medical sector to ensure that all of us have access to quality and affordable medical cover by 2022. The plan will of necessity require strong collaboration between the National Hospital Insurance Fund and our private sector insurance providers. We will review the rules governing private insurers to bring the cost of cover within the reach of every Kenyan, to protect both government and Kenyans from fraud and abuse, and to let private insurers invest more in covering Kenyans. The fourth element is food security and nutrition. Since independence, we as a people have sought to ensure that our citizens enjoy food security and proper nutrition. And while we have made good progress, the challenge, however, remains yet to be fully conquered. It is time to address once and for all the multiple and interlocking factors that leave too many Kenyans at risk of hunger. Our immediate actions start now. We will bring targeted taxation to bear to put idle arable land to use. We will continue to encourage and facilitate large-scale commercial agriculture to diversify our staples through irrigation and other technologies. We will protect our water towers. Small-scale farmers will receive better extension services and market access, and subsidies will be redesigned to improve food yields and production quality. With the private sector, we will deal with the challenges of distribution, waste, storage, and value addition that have so long hampered our production. The Ministries of Agriculture and Irrigation will shortly publish the terms and conditions by which commercial farmers will be able to lease idle agricultural land owned by government, the better to raise our production of strategic crops. Fellow Kenyans, the Big Four requires brave steps to lower the cost of doing business across the country. In the last 4 years, we have made tremendous progress in this direction. We cut the cost of doing business by modernizing and expanding our infrastructure. We improved the ease of doing business so successfully that we jumped from number 136 in the world to number 80 in just 4 years. We will build on this rapid progress by taking measures such as cutting the number and costs of permits, licenses at both national and county level. To deliver the Big Four, we will need skilled Kenyans, and that is why we are implementing the new education curriculum to prepare our children to compete with the best in the world. We are also improving the enabling industry-led technical and vocational education and training, and we have taken steps to ensure that the same high standards and professional rigor we use to train our best graduate engineers are replicated also in the vocational training of our fundis, plumbers, welders, and masons. We will also develop more skilled and competitive workers through my administration's planned, paid-for internship program that will lead to the absorption of more than 100,000 young Kenyans into the job market every year.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa za ajali ambapo zaidi ya watu 20 wameaga dunia katika ajali mbaya ya barabarani ambayo ilitokea katika eneo la Sachangwan katika barabara ya kutoka Eldoret kuelekea Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Modern Coast, matatu ya kampuni ya Great Rift, trailer na gari dogo. Ajali hiyo ni ya tatu katika muda usiozidi saa 24. Kulingana na usimamizi wa kampuni ya Modern Coast, zaidi ya watu 15 kutoka basi hilo lililokuwa likielekea Kampala ya kutoka jijini Nairobi wamefariki. Idadi kamili walioaga dunia tunaarifiwa kwamba itatolewa kabla mwisho wa siku, na basi hilo lilikuwa limebeba abiria 43. Habari wetu ambaye ni Benedetta Mwaura yuko katika eneo hilo la Sachangwan na tutaongea na yeye kwa njia ya simu ili aweze kutuambia jinsi hali ilivyo. Ametembelea hospitali aweze kutuambia majeruhi wako katika hali ipi. Benedetta, iwapo unanipata, je, umefika hospitali na hali ya majeruhi iko vipi na vile vile ni wangapi?
Naam Mary, niko katika hospitali kuu ya Nakuru na zaidi ya majeruhi 28 wamepokelewa katika hospitali hii, wengi wao wakiwa na majeraha ya mgongo na miguuni. Ni kweli kumekuwa na ajali ambayo imetokea katika eneo la Sachangwan hapa Nakuru, na zaidi ya watu 15 kwa sasa wameripotiwa kufariki, ingawa Mary, kuna mili mingine ya watu wasiojulikana ambayo bado imezuiliwa katika mabaki ya Nisani zilizoangukiwa na trela ambayo ilisababisha hiyo ajali. Kwa sasa hakuna zaidi ya ripoti tumepata, lakini nambari mwafaka ya watu waliofariki itathibitishwa kabla ya siku kuisha.
Naam.
Kwako Mary.
Naam, asante sana Benedetta, na tutaweza kurejea kwako na kukutegemea uweze kutupatia taarifa kamili ambayo tutakuwa nayo katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, tukisalia kwenye visa vya ajali, zaidi ya watu 19 wamefariki katika ajali mbaya barabarani ambayo ilifanyika katika eneo la daraja la Kamukuywa katika barabara ya kutoka Webuye kuelekea mji wa Kitale mwendo wa saa 3 usiku wa jana, na watu kadhaa wanapokea matibabu katika hospitali za Kimilili na Webuye. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi mjini Bungoma Eliud Okello, matatu ya abiria iligonga trakta ya kampuni ya sukari ya West Kenya ambayo ilikuwa ikisafirisha miwa. Mwanahabari wetu Robert Wanyonyi alikuwa katika eneo la ajali na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ambapo hiyo jana usiku kulitokea ajali mbaya sana hapa katika barabara hii, huku magari sita yakihusika katika ajali hiyo. Na hata nyuma yangu tu kameramani wangu Wekesa akionyesha kidogo, ni kwamba unaweza ona lile lori ambalo lilikuwa la kwanza kabisa kuhusika katika ile ajali. Lilikuwa limebeba mahindi, lilikuwa linaelekea upande wa Bungoma. Alipofika hapa, dereva alipata kupoteza mwelekeo na akaanguka pale, na lori lilikuwa limebeba watu wanne ambao walikuwa ndani. Hatimaye kidogo kukatokea kwamba kulikuwa na mtu wa gari ndogo ambaye alifika hapo kusimama labda kuangalia ama katika juhudi za kusaidia, ndiposa naye alipokuwa amesimama gari ingine ikatoka nyuma yake ndogo tena ikapiga ile gari ingine ambayo ilikuwa imesimama juu ya daraja. Na hatimaye tena kukatokea trakta ambayo ilikuwa imebeba miwa kupeleka katika kiwanda cha sukari kimoja, ambaye nayo ilipata kuzuia pale kando ya barabara, lakini dereva alipokuwa anakuja kusaidia wale ambao wamepatikana na ajali ya kwanza, ndiposa gari la Nissan ambayo lilikuwa pia linatoka Kitale lilikuwa limebeba watu zaidi ya 14 ambao dereva licha ya kupatiwa onyo na wananchi kwamba akuje polepole manake kuna ajali, lakini ni kama vile ilikuwa jioni hakusikia vizuri, ndiposa naye gari yake ikapata kuingia ndani ya lile trailer ambayo ilikuwa limebeba miwa na watu 14 wakakufa hapo kwa hapo. Na mpaka sasa ni kwamba idadi imepata kuongezeka mpaka leo asubuhi ni kwamba tunapata idadi kamili kuwa watu 19 ambao wameaga dunia kutokana na ajali hiyo. Na mbele yangu niko tu na wananchi kidogo wachache ambao wanatoka katika eneo hili, labda watupatie tathmini ya barabara hii na vile vile daraja hili kusababisha ajali mara kwa mara katika eneo hili, na labda mwingine atueleze tu hali ya jana ilikuwa kivipi. Tuambie majina yako.
Majina yangu najulikana kama Titus Lwenya nikitoka sehemu ya Naitiri. Mimi nilikuwa hapa jana na nikaona ya kwamba ile maneno niliyoyaona hapa jana haikuwa maneno mazuri. Ilikuwa ni maneno mabaya sana kwa ajili ya ajali iliyopatikana, iliua watu 19. Na wakati iliua watu 19 namna hivyo, watu walikufia papo hapo watu 15. Watu wanne wakakufia kwa barabara wakienda hospitali. Sasa sisi tunaomba serikali iwapo inaweza kutusikia sisi kilio watu ya Kamukuywa, watusaidie sana kuhusu hii daraja, kwa maana imeua watu mara kwa mara. Kila wakati ikifika tu Disemba kama wa saa hii, watu wa kila mwaka watu wao wanakufia kwa hii daraja, na watu wamekufa wengi sana, hata watu wenye hawezi kuwasabua kuanzia saa hii, alafu ionekane kwamba tumepata hesabu yao ni watu wengi na ni watu wengi. Tunaomba serikali kama tunaweza kuwa ina namna gani, kwa maana watu wa makanisa wamekujeka hapa kwa wingi sana kwa ajili ya kuombea hii daraja, lakini sasa sisi tumeona kwamba haiwezekani na watu ya makanisa. Tunataka serikali tutafute kama ni waganga kutoka hata nchi za nje wakuje watusaidie kwa hii daraja, waweke maombi, waweke hata kama ni madawa ama nini, hata sisi tuko pale kwa kulipia hayo madawa yao.
Kwa majina ni Fidu Barasa Masinde. Mimi ni wa area yetu ya Pilipili mahali hapa. Sasa kwa hivyo mtu wa gari ya Nissan nilijaribu sana kusimamisha tingisa doji na lakini mtu wa Nissan akusimama. Ne gari lori ya miwa ilikuwa nakimbia mwendo wa pole pole sana tractor. Hasa tukajaribu sana lakini mtu ya Nissan akusikia. Kutoka pale karabati ya Pilipili gari ikachukua mwendo zaidi, ikaanza kushipringa. Kama unaangalia moshi inaanza kutoka mbele. Sasa kwa hivyo ninaomba gavana wetu kama anasikia aweke pambu mahali pale, ndipo magari labda itakimbia mwendo wa kasi ipunguke, apunguze wa kupunguze mahali pale.
Ningependa kuelezea labda serikali tuwekee ni reflector zile zenye zinaweza reflector nini right and left, ili gari ikitokezea huko juu kwa mteremko tufanye nini, tujue ya kwamba hapo kuna kitu ya hatari mbele yake, kama hapa ya taraja. Sana sana jana vile nilikuwa mfupi yenyewe kweli magari ilikuwa inateremka kwa mbio sana. Zile pampu zenye ziko mfupi watu wanasiruka tu, ni kama hazijawekwa pampu.
Naam, bila shaka hawa ni baadhi tu ya wananchi ambao wanapatikana hapa katika eneo la Kamukuywa ambapo kuna eneo la ajali ambayo imetendeka hapa hiyo jana jioni, huku idadi kamili ya watu ambao wamefariki mpaka sasa ikisemekana kuwa 19 na wengine wakizidi kupokea matibabu lakini wakiwa katika hali mahututi. Tunawaombea afueni. Kutoka kwangu mimi ni Robert Wanyonyi, itazidi kufuatilia swala hili na warejesha moja kwa moja hadi studio.
Asante sana mwenzangu Robert Wanyonyi, na bila shaka mtazamaji, madereva tuwaomba tuwe waangalifu barabarani na vilevile tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutulinda tunaposafiri. Na kwa jamaa na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wao tunasema pole. Tuachana kidogo na taarifa hiyo na turejelee taarifa za maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri, na sasa tutaelekea katika kaunti ya Nyeri ambapo maadhimisho hayo yamekuwa na mbwembwe za aina yake kwa sababu Nyeri inatambulika kama kitovu cha vita vya ukombozi. Wapiganaji wa Mau Mau walijificha katika msitu wa Aberdare na Mlima Kenya na kumkabili mbeberu. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aliongoza sherehe hizo na kueleza wenyeji waliofika uwanja wa Dedan Kimathi Kamukunji kwamba uhuru wa leo utapatikana tu kikamilifu iwapo wenyeji watakuwa na ufanisi na ustawi. Katika sherehe hizo wahalifu walitahadharishwa dhidi ya kufanya maovu hasa msimu huu wa Krismasi. Carol Nderi ana taarifa hiyo.
Wetu. Wimbo wa taifa tafadhali, wimbo wa taifa.
Sherehe na maadhimisho ya sikukuu hii ya Jamhuri ni ya mwisho kabla ya Wakenya kulaki mwaka 2018. Kwa hivyo sherehe hizi na maadhimisho hapa katika kaunti ya Nyeri ya sikukuu ya Jamhuri ni maadhimisho ya mwisho ya mwaka 2017, ikiwa pia ni hafla ya kwanza ya gavana wa nne wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga aliyeapishwa baada ya kifo cha Dr. Wahome Gakuru. Kwa hivyo ni hafla kuu hapa katika kaunti ya Nyeri,
विश्वस्मात् संबाहुभ्यां दमति ॐ।
kwa sababu ni hafla ya kwanza kirasmi ya gavana Mutahi Kahiga. Imejaa mbwembwe na Wakenya, hasa wakazi wa Nyeri kupata fursa ya kusherehekea uhuru wao.
Mr. Mbui, napenda ukifunga kwa buibui, yeah. Baby go down low, go down low, go down low.
Asanteni sana. Amani Traditional Dancers, wapigiwe makofi unapoondoka.
Changamkeni Waluo, Wakikuyu, Waluhya, Wamasai, Wapwani na kabila zote za nchi yetu ya Kenya.
Mtazamaji, kumbuka kuwa kaunti ya Nyeri ni kitovu cha vita vya Mau Mau, kwamba kina Dedan Kimathi na mashujaa wengine wa Mau Mau walitoka katika eneo hili na kupigana kule katika mlima wa Kenya, msituni kule pamoja na msitu wa Aberdare. Na katika hotuba yake Mutahi Kahiga ameyasema haya na kuhakikisha kwamba ataweza kushirikiana na viongozi wengi katika kaunti ya Nyeri kuweza kuinua kaunti hii kwa ustawi na ufanisi.
We extend our gratitude to those whose example, encouragement and support continues to strengthen the county in achieving its hopes and aspirations. Let us enrich our freedom through service, working with each other and for each other. Indeed, this is the epitome of the inscription that accompanies our county emblem. It is all about you.
Wazazi hawataki hiyo jukumu. Mi nashindwa sasa, ulizaa ya nini? Iko haja kuzaa kama utachunga hao watoto eh? Utakuta watoto wanakunywa pombe, watoto wameshika tabia ya kutembea. Shule zikifunguliwa, mnapokea wajukuu sasa, hata kama haikuwa imetosha upate mjukuu.
Kaunti yetu ya Nyeri ndio ambayo ya kwanza kabisa katika nchi yetu ya Kenya kupitisha bajeti katika nchi yetu, na mliona siku 3 zimeisha, gavana ameweka mswada.
Kutoka hapa kaunti ya Nyeri, jina langu ni Carol Nderi, nikiwa katika uwanja wa Dedan Kimathi Kamukunji hapa Nyeri mjini.
Maji sherehe katika kaunti ya Kajiado zilifanyika katika mji wa Loitoktok, swala la uhaba wa maji likipewa kipaumbele. Na gavana wa kaunti hiyo ambaye ni Joseph Ole Lenku ambaye aliongoza sherehe hizo alitishia kukatiza maji safi ambayo yanatoka katika mlima wa Kilimanjaro kufikia kaunti zingine jirani, kwani wakazi wa Kajiado hawafaidiki. Ole Lenku alisema kwamba inasikitisha kwamba miaka 54 baada ya kupata uhuru, wakazi wa Kajiado wangali wanakabiliana na uhaba wa maji.
Wetu tukiwakumbuka pia viongozi wa kanisa, madhehebu.
Jamhuri ya Kenya, tunakuomba uibariki nchi yetu, uipe.
We are still struggling with what our forefathers fought for. First, we are grateful for the lives they gave out for us to be independent and free. We are very grateful. We want to say as their sons and grandsons and grandchildren that time is up for us to reclaim their dream of a disease-free Kenya, highly reduced poverty, water for all has not yet been realized. Kajiado County has critical sources of water, water towers. Loitoktok being one of them, being at the base of Kilimanjaro. Namanga Hills and Ngong Hills have water, and that water has not reached the people of Kajiado. Worse still, our water from Nolturesh is enjoyed more elsewhere than where it comes from, even Loitoktok, the home of Nolturesh. The people of Loitoktok must have sufficient Nolturesh water before we even think of the other parts of the county. But even before going out of the county, the people of Kajiado will have priority. Our people must drink their water. The same thing for the hospitals. We have level 4 hospitals each in every sub-county that are not offering adequate services, healthcare services, and we are going to put a lot of energy and resources toward that direction.
Na mtazamaji, tukitoka katika kaunti ya Kajiado tuelekee Meru ambapo maafisa wa usalama katika kaunti hiyo ya Meru wamesema kwamba sababu kubwa ya ajali za barabarani msimu huu wa sikukuu ya Krismasi ni ulevi kati ya madereva, kuendesha magari kwa kasi na pia idadi kubwa ya wasafiri ambayo inaongeza idadi kubwa ya watu ambao wanafariki barabarani. Na maafisa hao wamezungumza hayo katika mkutano na maafisa kutoka vitengo mbalimbali katika kaunti ya Meru wakitafuta suluhu ya ajali barabarani. Takwimu za halmashauri ya NTSA zinasema kwamba watu wapatao 3,000 hufariki kila mwaka kutokana na ajali za barabarani, huku ajali hizi zikigharimu taifa la Kenya shilingi bilioni 300.
We know especially during this period there is increased motorization, people getting from various parts of their country to back to their rural homes. There will be a tendency to drink and drive. There is also another tendency for almost turning private vehicles into passenger conveyance vehicles. We are on the lookout. We will stop them. We will make sure that Kenyans get home safely.
Tumepanga ya kwamba tutakuwa na operation hasa sana ya magari ya matatu ambayo itakuwa inaingia inaharibu mambo ya traffic. Tutahakikisha ya kwamba hiyo magari yote imekamatwa, na tungependa kuchukua fursa hii kuambia wale watu ambayo wataendesha gari wakiwa walevi ya kwamba tuko na alcohol kwa kila barabara na officers wetu wako nje kuhakikisha ya kwamba wewe ukiwa mlevi usikunywe alafu uendeshe gari.
Na mtazamaji, wafanyabiashara katika mji wa Naivasha wanalalamikia ubovu wa barabara ya Moi South Lake mjini humo. Wafanyabiashara hawa wanadai kwamba barabara hiyo imewaharibia magari yao kando na kusababisha ajali kufuatia mashimo makubwa yaliyoko kwenye barabara hiyo. Wawekezaji hao wameitaka mamlaka ya barabara nchini KURA kufanya hima na kukarabati barabara hiyo. Barabara hiyo pia inatumika zaidi na wakulima wa maua ambao wanashindwa kusafirisha bidhaa zao, kando na watalii wa humu nchini na wa kimataifa ambao wanazuru mbuga ya Hell's Gate.
Hii barabara kutoka Mairobiri mpaka huko Oseria iko na shida sana, na hii barabara ndio inaleta pesa kutoka kwa Maua, Kengen, Sasa sisi tunashindwa, hata kuna wakati tulikutana na kakari kengine hapa kakagongwa, dereva akiwepa hii mashimo ikagongwa. Kuna mambo ingine ya kukata spring ya gari. Sasa tunaomba serikali tutengenezee.
The state of the road that we have here, it is amazing because it is not like a road where these investors are using. These are the people who pay taxes. These are the people who directly pay taxes to the Kenyans. And yet I'm concerned because the government of Kenya cannot come back and be able to give them a good state of the road.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN, lakini tupate mapumziko mafupi na kisha turejea na habari zaidi. Usiende mbali.